Naenda na helikopta na swala la Diamond kununua jeti na nini na nini, unajua kuna mtu maamuzi mengine ni ya kwake yeye mwenyewe. Mbona ununui jeti jamani? Unajua ni kama vile sasa unaanza kumuingiza mtu kwenye heka heka kwa sababu ya matakwa yako. Yeye kama anaona ni rahisi kuweza kukodisha jeti kuliko kuown, tumwache naye aishi. Unajua Diamond anasemwa sana, hem, tumwache kwa kidogo huyu mzee wangu naye apumue. Maana sasa ishakuwa ni kama sijui aliwafanyia watu kitu gani. Kila mtu, juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema si yule nanili yule Gosbek si nani yule aliimba, anaitwa nani huyu aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, alivyosema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sio na majini sio na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue. Kaniambia BABALEVO, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma, kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua, nataka nikaokote cha kijani. Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka, na nadhani tutamaliza hivyo kwa sababu basi wala usiwe na shaka, wala msiwe na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku, Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake, lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear. Ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hasan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hasan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hasan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hasan nimeweza kufungua media, 7 media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia yeye. Diamond alimwambia Mbosso milango ya WCB iko wazi. Naenda kakutana changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona BABALEVO ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
BABALEVO, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japo kwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia.
Lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikawa ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu? Tetesi wewe, tetesi umezitoa huko, si urudi huko.
Baba Levo, tukisalia hapo kwa
Baba Levo,
Baba Levo, sikia.
Aslay, watu wanauliza.
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimemposti kama mwanamuziki.
Tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Nina maswali mawili kwenye hayo mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa skendo za zilizotokea awali kwa msanii wake wa kwanza Harmonize?
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana nani mmoja kati ya wasanii?
tumeshamalizana. Aslay nimemposti kama msanii, hahusiki na chochote. Yeye kama na shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao utaongozana nao kwenye tour yako ya hii Mama Hana Deni.
Wapo wasanii ambao tutaongozana nao, lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni. Tutakubaliana tuipeleke kwa mfumo gani? Twende mikoa mitatu mitatu, twende mikoa minne minne, twende mikoa miwili miwili, au twende tuzamie huko huko tupotelee, tukirudi tuwe tumemaliza kazi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo haliko fixed, kwa sababu safari ni ya kwetu sisi wenyewe. Hakuna anayetupangia, hakuna anayetuamlia. Sisi ndio tutakaa kwa pamoja, na ndio maana nimesema baada ya hapa tutakuja kukaa kikao chetu sisi wenyewe na kukubaliana kwanza tunaenda na nani na nani, kwa sababu I know kwamba vyombo vya habari ni vingi sana, hatutaweza kuondoka navyo vyote kwa pamoja. Ni wangapi ambao tutasafiri nao kwenda nao mkoani, na wangapi watakuwa wanapokea taarifa zetu tukiwa mikoani, watakuwa wanaziripoti wakiwa wako hapa hapa Dar es Salaam. Sijui kama unanielewa. Lakini tunaweza tukaamua pia kwamba vyombo hivi vya habari vikaenda mikoa hii, kisha wakirudi hawa wengine wakaenda mikoa hii. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuja tukakaa sisi wenyewe kwa pamoja, tutakubaliana na tutaanza safari ya kwenda mbele, kwenda kuambia Watanzania kwamba Dr. Samia Suluhu Hasan hana deni kwenye jambo hili na hili na hili na hili, kwa sababu tunajua kwamba bado kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika, na yeye mwenyewe anajua Dr. Samia Suluhu Hasan, na ndio maana CCM wamempa nafasi ya kugombea tena kuwa rais wa nchi yetu ili aweze kumalizia shughuli ambayo ameshaianzisha.
Sawa Baba Levo, na kila mkoa itachukua siku ngapi?
Jamani, hivi ninachokieleza huyu hanielewi au ni mtu amechanganyikiwa?
Okay, swali lingine baba.
Make nimemwambia kila kitu tutakaa tutapanga sisi wenyewe.
Hapo nimekuelewa.
Si umeelewa vizuri? Sasa
Okay, hongera sana Baba Levo nigusie swala ambalo linatuhusu sisi wenyewe media.
yeah.
Mimi naitwa Mipozo. Umezungumzia swala la kuanzisha umoja wa online.
Yeah.
Hongera sana kwa kuwa ni kitu ambacho kinaweza kutuweka kwa pamoja.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tayari kuna umoja wa online pamoja na mitandao ya kijamii ambao unafahamika kama Jumikita na mwenyekiti wake ni Shabani Oman Matwebe.
Yeah. Yeah. Sawa.
Sijajua wewe una, kwa sababu mambo uliyoeleza ni kwamba unataka kukomboa, kuhakikisha umoja unakuwa sawa kwenye kusaidiana.
Yes. Yeah.
Tayari wao walishakaa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakazungumza changamoto zao na namna ambavyo wanataka kusaidiwa kama online.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijajua wewe unafahamu hiyo au unajitofautishaje na hiyo?
Wala mimi sitaki kuingiliana na wao wanachokifanya. Wala sitaki kuingiliana nao. Cha msingi kama ni jambo zuri wanalifanya, tutaunganisha nguvu kwa pamoja.